Askofu Mwamakula, tumeambiwa asubuhi kwamba viongozi msiongee siasa. Kipanda madhabahuni sema tu Bwana Yesu asifiwe, tutaenda mbinguni, tubuni dhambi. Kwa nini unachanganya siasa na dini? Na unaona ni haki? Karibu.
Asante. Niweze kusema tu kwamba viongozi wa dini kama taasisi zao zinaweza zikamiliki benki, zinaweza zikamiliki mashule, zinamiliki hospitali, zinamiliki viwanda, mashamba na zina mabunge, kwa maana ya kwamba kwenye makanisa tunakuwa na sinodi au mikutano mikuu, halmashauri kuu. Kwa hiyo katika vyote hivyo ni sehemu ya siasa. Watu wa namna hiyo ni kitu gani katika siasa ambacho hawawezi kukijua? Ni misconception, ni hoja ambayo inatokana tu na kutokuelewa. La kwanza. La pili, ni kwamba katika ulimwengu wote uliostaarabika, kanisa imekuwa sehemu kubwa sana, au taasisi za dini. Mimi niongee kwa mfano kama kanisa, yuko Sheikh Ponda ataongea kwa mtizamo wa Kiislamu, lakini sisi viongozi wa dini tumekuwa sehemu kubwa sana ya kuifanya nchi au dunia itawaliwe. Niwakumbushe labda nitakapokiongea hiki niweke kitu kimoja kwamba hakuna, hii kutokana na malalamiko yanaendelea hapa, hakuna nchi yeyote duniani iliyo na katiba nzuri, iliyo na mfumo mzuri wa utawala pasipo kupitia katika misuguano na yale makundi yakakaa pamoja. Nitatoa mfano tu wa nchi kama mbili, Amerika na South Africa, nikiwa na Amerika USA. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Amerika ndio vimefanya wakawa na katiba hiyo ambayo moja ya katiba nzuri sana za kidemokrasia duniani. Afrika Kusini pengine ndio jirani zetu hawa, na ndicho nataka kwamba the Jesus kitu ni moyo wetu nataka kukiongea. Waliuana sana, walipigana sana, waliumizana sana toka mwaka 1912. Hali ikawa mbaya zaidi, lakini ufika mwaka 1961 wakatokea vijana kina Mandela. Slogan za wale wazee na wenye viti wale ziliwachosha. Kina Mandela wakaanzisha Umkhonto we Sizwe, mkuki wa taifa. Mandela alikuwa kijana, wazee hapa mliopo mnakumbuka, alipita hapa na kadi bandia na passport bandia, anaenda kutafuta ushawishi huko, lakini akafungwa maisha. Hali ya kuumizana ikaendelea. Akaibuka Desmond Tutu katikati yao. Desmond Tutu aliibuka kwa sababu ya kutetea haki, lakini influence ya Desmond Tutu inaonekana. Baada ya hapo Mandela walipotoka gerezani baada ya majadiliano makubwa sana, wakakaa makundi yote, wakakaa na kina de Klerk, wakakaa na vile vyama vya PAC, wakakaa na kile chama cha Inkatha Freedom Fighter, wale wa Inkatha. Walivyokubaliana mambo kadhaa, wakaona kwamba sasa sisi makaburu tumeua sana hawa watu na bado hali haijaisha, na sisi tumeweka sana mabomu sisi watu wa ANC, lakini hali bado mbaya. Kwa hiyo ikaonekana mahali pote watawala na watawaliwa, hali ikawa mbaya. Ndipo kakaa. Baada ya kukaa wakakubaliana yale mambo. Baada ya kukubaliana yale mambo, ndipo wakaingia kuandika katiba. Na kulikuwa na pia na tume ya maridhiano. Mheshimiwa Mbowe alipotoka gerezani, mimi nilipiga sana kelele kwamba tuunde tume ya maridhiano, iundwe kikatiba, watu walioumia waseme, Na walioumiza watu pia wafike mahali waseme, tuombane msamaha, tusonge mbele. Sasa tukiandaa katiba ya makubaliano namna hiyo, ndiyo yanayotupeleka tunajenga msingi mzuri. Sasa Watanzania tunachokiona, tunataka tuandike katiba, tunatunga na sheria zetu pasipo kukubaliana. Sheria nyingi zinazokataliwa hizi, utakuta ni kikundi fulani kimekaa, kimeandika, kimeileta, afu kinasema sasa tukubaliane ndio sheria hii. Hatuwezi kufika. Inatakiwa makundi yanayohasimiana, makundi ambayo ni wadau katika hiyo sheria, wakae wakubaliane kuhusu jambo fulani, concept ya kile kilichokubaliana. Tumekubaliana hiki ndio tuite wataalamu wa sheria, tuandalieni hii sheria sasa kwa pamoja, alafu tunaipitisha ile, ndio unakuwa msasa tunaupeleka bungeni. Lakini Tanzania haiko hivyo. Kwa hiyo ninapeleka way forward kwetu kwamba tufike mahali tuweze kukubaliana jambo, na tukikubaliana lile jambo ndipo tuende kuliandikia sheria. Hapo ndipo tutakapokuwa tumeweza kutoka. Mimi hapa katikati 4R zinifurahisha na nilianza kujiona kwamba sasa napata mapumziko ya kutetea watu. Lakini hivi karibuni tena kurasa wangu ungekuwa umekuwa tena watu sijui fulani katekwa. Sasa naogopa sana. Ninaomba tufike mahali, ebu narudia tena vile vile na ombi langu nililolitoa la way forward kwamba viongozi wa dini waongoze huu mchakato wa majadiliano na wazee hao mnaowasema na serikali na CCM. Tukikaa kwa pamoja tukajadiliana, na kama huo mchakato wa majadiliano umesimamiwa na viongozi wa dini, tukasaweka sahihi pale, kila aliyehusika tumeweka sahihi kwamba hayo ndio makubaliano, tukaita press inasomwa pale, labda tumemchagua kiongozi mmoja wapo wa dini na kila upande dini hizi kubwa, tunasoma kila mmoja anaweka sahihi yake. Mheshimiwa Mbowe na sahihi yake pale, Mheshimiwa Samia na sahihi yake pale, Mheshimiwa Mapesa na sahihi yake pale. Huyo atakayekiuka hayo mambo, sasa huyo ndio Tanzania watatakiwa kunyoka naye.
Asante sana Askofu.